Mkoa wetu bado una changamoto ya ugonjwa wa korona COVID-19. Kama taifa na kama mkoa, korona ipo. Maelekezo ya wataalamu yameelezwa vizuri, tuchukue tahadhari. Na sisi kama wawakilishi kwenye sekta ya afya lazima tuendelee kuwaelimisha wananchi wetu. Kwanza, kutokushiriki mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kama unaona kwamba kuna mkusanyiko na mimi sio lazima nikashiriki, hakuna sababu ya kufanya hivyo. Lakini pili, kama kuna umuhimu, unatakiwa uende msikitini, uende kanisani, uende kwenye kikao kama hiki, chukua tahadhari, social distance, uvaaji wa barakoa, lakini pia kunawa kwa maji tiririka na sabuni. Na kama uko kwenye mazingira ambayo maji hayapo, tumia sanitizer. Na siku hizi kuna size ndogo pia za sanitizer ambayo unaweza ukatembea nayo, nyingine iko hapa. Utabeba mfukoni mwako, ukiona ume crowd somewhere ambapo sio unadhani sio salama, au hata kama ni salama, unachukua hatua ya kujitakasa mikono. Na kama yote umeyafanya bado ukadevelop symptoms, dalili za kuugua, basi ni vyema usisubiri tatizo likawa kubwa. Ukawahi kwenye vituo vya kutolea huduma, ukapewa tiba mapema. Maana tatizo letu ni kwamba tunakuja kukimbilia kwenye tiba kwenye ugonjwa wa korona, kwenye critical condition ambayo inapelekea aidha matumizi ya oksijeni au wakati mwingine inapelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi kwanza wananchi wa mkoa wa Morogoro kuhakikisha tahadhari hizi tunazichukua. Korona ipo, najua tunasafiri sana kwenye mabasi, tuchukue tahadhari tunapopanda kwenye mabasi yetu, tuvae barakoa. Najua tunaenda kwenye masoko, tunapita stendi, tunaenda kwenye makanisa na misikiti, tunaenda kazini kuhudumia watu, tunashiriki mikutano. Tahadhari zilizoelezwa na wataalamu wetu, kuchukua tahadhari kwa kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka, kutumia sanitizer, kukaa umbali wa mita 1 na kuendelea, na inapoonekana una dalili kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma mapema. Jambo hili lazima tulizingatie ipasavyo.